أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون.
Hilo kwa kweli ni jambo ambalo sisi kule nyumbani tunatakiwa tulifanyie kazi sana, na kwa watu ambao tunao hapa, kila mmoja wao ambaye nimepata fursa ya kuzungumza naye, nimemwambia akirudi nyumbani lazima azungumze na wenzake ili kuhakikisha angalau kila mmoja aliyekuja hapa anapata mtu mwingine ambaye mwakani atakuja kufanya ibada hii ya hija. Lazima tuifanye ibada ya hija hayo mazungumzo yetu ya kila siku, sio kwa baada ya Ramadhani ndio watu wanasema kuna hija inakuja. Tuifanye ibada ya hija ya mazungumzo yetu ya kila siku. Ukimwona mtu ana miaka 40, ana gari, ana nyumba, umuulize, bwana wewe kwa nini hujakwenda hija? Kwa sababu ana dhima ya kwenda hija mtu huyo. Ndivyo wenzetu wanaofanya, sisi hatufanyi namna hiyo. Kwa hiyo mpaka tutakapofikia hali ya kwamba kila mtu anaulizwa, bwana ibada yako ya hija vipi, ndio tutakapofanikiwa inshallah. Kwa hiyo nia yetu ni hiyo, kuhakikisha kwamba tukirudi nyumbani, hata wewe ndugu yangu waambie watu wako, bwana vipi, mimi nimetoka hija, wewe una mpango gani mwakani? Ili kuhimizana watu wafanye ibada hii kama nchi nyingine wanavyofanya inshallah.
وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا.